Methali 31 mstari wa 10 mpaka wa 15 nitasoma.
Yes.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufi na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafundishwa nafasi ya mwanamke katika ndoa, katika familia. Mke mwema huleta chakula nyumbani kwake. Kumbe mke mwema, kumbe yeye mama wa nyumbani, hata Biblia haitambui mama wa nyumbani. Bwana asifiwe. Anasema moyo wa mume wake humwamini. Anaposema moyo wa mume wake humwamini, sio kwenye masuala ya uaminifu ya mahusiano kwamba mimi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha kwamba humwamini, maana yake ni kwamba tumeambiwa sisi ni merikebu kuleta chakula wapi? Nyumbani. Kwa maana hiyo baba anatakiwa kuamini, ajue kwamba hata ikitokea nimeumwa, nimepata tatizo, nina jembe langu nyumbani. Kwa sababu anajua mwenzangu yupo, maana yake mwanamke ni msaidizi, sio mama wa nyumbani. Haleluya.
Amen.
Tunafundishwa tutafute mapato tulete nyumbani. Wakati mwingine wanaume zetu wanapita kwenye changamoto, nakuta anafanya kibarua fulani, hali ni mbaya, mambo ni magumu. Anarudi nyumbani, anainama, anawaza. Unamuuliza unawaza nini? Anakwambia labda kichwa kinaniuma. Kumbe anaogopa akikwambia kule nanga inapaa utachanganyikiwa zaidi, kwa sababu wewe ni mtoto wake wa kwanza. Haleluya. Yaani ana watoto, kama ana watoto watatu, basi na wewe ni wanne. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kumbe mke ni msaidizi. Mke hutakiwi kuwa kama mtoto. Mke unatakiwa uwe jembe lake. Anapokuja anasema kichwa kinauma, anajua kabisa naenda kumwambia mwenzangu, kwa sababu mwenzangu ni jembe langu. Tunashirikiana kutafuta mapato kuleta wapi? Nyumbani.
Amen.
Akipata shilingi 5,000, ukipata shilingi 3,000, jamani sio 8,000. Haijaongezeka, imeongezeka. Ana janga lake, anakuambia mama fulani, hebu njoo kwanza ndani tujadiliane. Anakuambia bwana, mimi na akiba fulani, nataka kule niache kazi ili tufungue biashara fulani. Kwa sababu anajua utasimamia show, watoto hawatalala na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ana jembe lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwepo wa mwanamke msaidizi. Mwanamke msaidizi sio kusaidiana katika mambo hayo tu, bali ni katika kulea watoto, majukumu yote tusaidiane. Na ndio maana kwenye Biblia hakuna mama wa nyumbani. Sisi ni merikebu inayofanyaje? Inayopeleka chakula nyumbani. Musa anadanganya?
Amen.
Anauliza unajishughulisha na nini?
Yeah.
Oh, mimi nakaa kibarazani, napiga story mbili tatu, nikitoka hapo naenda praise team, nikitoka hapo naomba we, ehe. Baada ya kuomba naeka movie na cheki, ehe. Anakuta hamna shughuli, hamna nini. Anasema nitakucheki wiki ijayo. Ana delete namba. Anaona mzigo huu. Mzigo huu. Mwambie mwenzio mzigo. Yaani akulee wewe, alee wazazi wako, alee wazazi wake, alee na watoto, sio mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata vijana sasa hivi anakuuliza unajishughulisha na nini? Ukimwambia anatembeza mboga mboga, ukimwambia anatembeza maandazi, anasema hili jembe hili. Huyu nikimwezesha anaweza huyu. Huyu nikiumwa analea watoto.
Yes.
Huyu nikisafiri familia irudi.
Yeah.
Huyu jembe langu, haleluya.
Yeah.
Haleluya. Tusiwatendee mema wanaume zetu tu, bali hata na watoto. Haleluya. Mara nyingi tunasahau sana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, watoto wasile sikukuu hadi sikukuu pilau. Yaani mtoto anakula Pasaka, mwaka mpya na Christmas. Alafu ukumbuke mtoto unachomlisha ndio hicho hicho. Hana pocket money, hana. Anakuangalia wewe unamleta Sema mtoto mloo, kumbe mama pilau Christmas, mwaka mpya hadi Pasaka.
Yesu.
Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Sema tupone we mama, sema tupone.
Siku moja moja unakaanga chips yai moja moja. Ukitengeneza chips yai ukaweka moja moja, watoto wanasema tumekula chips yai. Hawasemi chips yai moja moja, wanasema tumekula chips yai. Tuwakumbuke watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja moja uliza, wewe unakunywa soda gani? Na wewe unakunywa soda gani? Na tena hata pilau halina gharama. Wakati mwingine unapika tu pilau la viazi, inaitwa pilau bubu. Mtoto akienda kucheza na wenzie asemi nimekula pilau bubu. Nakumbuka nilipokuwa mdogo tulikuwa tukipika wali na maharage, naweka kipunje kimoja. Alafu nauliza wenzangu, otea leo tumekula nini? Wananiambia sijui. Sasa kumbe kile kipunje kimefanyaje? Kimedondoka. Naambia wewe unashindwa kuotea hata kwa kuniangalia. Nikifanya hivi sina kitu. Naambia sasa nusa mkono wangu, wali na maharage nilikuwa sinawi sana mkono. Ile harufu ya maharage wali sioni. Nusa huu mkono. Tumekula nini? Nyie mmekula wali na maharage. Naambia sasa mama alikata na kachumbari juu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwakumbuke watoto, tusizame sana kwenye vikoba. Tuwakumbuke watoto. Nyumbani dagaa mlenda, dagaa mlenda. Alafu ukifika sehemu ukikuta chips unaagiza, unatazamia, unashushia na maji na Pepsi baridi. Je, yule mtoto asiyekuwa na pocket money anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuwatendee mema watoto wetu. Tusivae kupitiliza tukasahau watoto. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mwanangu aliniambia, mama, nikifaulu utaninunulia nini? Nikamwambia taja chochote. Akaniambia nataka ya Force Travolta, sijui zinaitwa zile zinapanda hapa, alafu na ya Jordan. Nikamwambia nitakununulia, lakini sikuwa najua gharama yake. Siku tunaongozana naye, hebu njoo mara moja hapa. Hapo nimeshachoka, sikujua, nilikuwa najua akitaja mali niuliza ya Force ndio nini, akasema kiatu, nikajua 15,000, 20,000, 10,000. Yaani imezidi sana 20. Tukaenda kwenye ile Travolta inayopanda hapa akakuta 60. Nikamwambia wewe tunaishia hapa. Akasema si ulisema mwenyewe nikifaulu. Nikamwambia sasa hiyo ya Jordan mtihani nyingine. Hiyo ya Jordan ndio nini? Mimi nikajua aina ya samaki. Akasema ni kiatu tena kingine. Nikasema kwa hiyo kumbe watoto wetu wanajua viatu vizuri. Mimi kiatu changu mwisho 20,000, alafu mtu ananipeleka kwenye kiatu cha 60. Bwana Yesu asifiwe. Siku utakayopika pilau utashangaa mtu anakuuliza, mama umeniita? Kama umeniita vile, nikuletee maji? Jamani, naongopa wale mnaofanya hivi.
Ndio, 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 ndio.
Tuwatendee watoto wetu mema, tuwe wasafi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke usiweke neti ya bluu ndani kwako. Mwanamke usiweke shuka la bluu ndani kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Sema tupone mama, sema tupone.
Usiingie ndani ya neti kama uko kwenye mtumbwi asubuhi unatoka. Mwenzako akienda kulala anakuta kuna mchanga. Sio mwanamke wa hapa. Haleluya.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Tandika shuka nyeupe safi. Mwenzako akitoka huko na stress zake anajisikia kwenda kupumzika mahali pale. Usiweke uvunguni makorokoro kiasi kwamba hata akiingia nyoka anazaa huko wewe huna habari. Kwa sababu uingizaji fagio kule chini. Panga viatu kwenye stendi pale. Kama una stendi weka chini. Mwenzako akitoka anaangalia leo nivae kiatu kipi? Sio vya mwaka jana, vya mwaka 47, si roba, si la nini, vyote uvunguni. Panya, nyoka wanapigana usiku. Mnaanza kukemea mapepo, kumbe sio mapepo, ni uchafu.
Na mstari wa 36 nitasoma. Na mwanafunzi mmoja alikuwepo Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wakasikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani, wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, Akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai.
Asante, asante. Siku kwa sababu ya matendo mema. Ina maana matendo mema yanatufanya tuongezewe siku. Mwanamke ukiwa na matendo mema hata mtaani kwako watu watakutambua, watu watakupenda. Matendo mema yanatufanya tuongezewe siku, tupate kibali mbele za Mungu. Haleluya. Tupo kanisani, sisi ni familia. Matendo mema tunatakiwa tufanyiane wenyewe kwa wenyewe. Umekuja kanisani umeishiwa shilingi 2000, unamwambia mwenzio naomba niazime 2000, wiki ijayo unakuja nayo. Haleluya. Mwenzio anakupa, wiki inayokuja unakausha. Yaani Bwana Yesu asifiwe, unacheka na mwenzako anacheka, unajua amefanyaje? Amesahau. Inakuja inatokea shida kubwa kuliko ile, una shida na shilingi 5000. Ukumbuke 2000 ulishajizima data. Haleluya. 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 Inaingia hiyo.
Inaingia.
2000 umejizima data. Una shida ya shilingi 5000. Haleluya. Unaanzaje kumuomba mwenzio shilingi 5000 wakati 2000 umejizima data? Atakupa?
Hapana.
Atakupa?
Hapana.
Sisi ni familia. Kama kuna familia basi ni sisi. Sina maana kwamba tuna tabia hiyo, ila kujifunza, ina maana hata mimi najifunza. Biblia inasema ukiwa mwaminifu katika mambo madogo, hata makubwa pia utakuwa mwaminifu. Tubebeane mizigo wenyewe kwa wenyewe, tushikane mikono wenyewe kwa wenyewe, tuwe waaminifu. Ukiniazima buku, natakiwa nikurudishie ile buku, alafu wewe unaniambia hapana bwana, yani 1000 unanirudishia? Hapana bwana, mimi ile 1000 ndio nifanyaje? Nibaki nayo. Lakini mnapojizima data, shida haina mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Matendo mema, tutendeane matendo mema wenyewe kwa wenyewe, tutembeleane, tupendane wenyewe kwa wenyewe, tubebeane mizigo wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Mwenzako akikukosea usimseme pembeni, muite, kaa naye chini, tengeneza, kwa sababu lengo la kukusanyika hapa sio kupoteza muda, sio kuonyesha mavazi. Mimi mwenyewe leo sina shape, lakini nimevaa nguo iliyobana. Haleluya. Hatujaja hapa kuonyesha fashion show au mavazi. Tumekuja hapa kumtafuta nani? Mungu. Baba yetu kila siku anatuombea tufanikiwe, anatuombea tubarikiwe. Tusipopendana sisi, tukikwazana wenyewe kwa wenyewe, maombi yanadunda jamani. Maombi yanadunda. Anaisha. Mimi Pastor Aram namfahamu muda mrefu. Juzi nilikuwa naambia Baba Maki, nikimwangalia Pastor Aram naona huruma, alivaa suruali fulani nyeusi, inazidi kuwa bwanga kwa sababu ya kufunga. Anafunga, anatuombea. Lakini sisi tunaoombewa tuwe na ushirikiano basi. Tupendane wenyewe kwa wenyewe basi. Tuchukuliane mizigo wenyewe kwa wenyewe.
Amina.
Unapopata tatizo, mwambie mwenzio na mwenzio alibebe kama la kwake na asikuseme pembeni. Yaani sio kwamba nimekuelezea na shida basi ndio ushapata bango tena. Ushapata bango, kumbe Zai pamoja na zile rasta ana shida. Tusifanye hivyo. Tupendane. Sisi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni ndugu. Haleluya. Matendo mema yatakumbukwa na Mungu, lakini pia matendo mema yatakumbukwa na watu waliokuzunguka. Mtaani kwako wakujue. Mtaani kwako wakujue. Bwana Yesu asifiwe. Wakifika pale, jamani, Mama Milka. Mama Milka ni sasa hivi ulokole ni ujanja. Angalieni kila mtu anafungua kanisa. Pilipili kafungua kanisa. Masanja kafungua kanisa. Zamani uchungaji ilikuwa yaani ukisikia babako mchungaji unachanganyikiwa. Unaona ehe, tunaingia kwenye mapito na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi wajanja wote wakina Bella Komba walikuwa Bongo Flava, sasa hivi waimbaji wa nyimbo za Injili. Wajanja wote wamekimbilia kwa Yesu.
Amen.
Wajanja wote wamekimbilia kwa Yesu.
Amina.
Usione aibu kuitwa mlokole.
Yes.
Acha wakutambue wewe ni mlokole.
Amina.
Yaani mtu amepagawa mapepo mtaani kwenu.
Waseme jamani, watu mpeleke kwa Dazai, unaambia wakigonga mlango sema waambie sipo, waambie sipo. Yaani hapo mpaka ningekuwa na baba Pastor Aramu hapa nimpigie. Jamani, inapendeza haipendezi? Semeni tu ukweli.
Haipendezi.
Siku moja mimi mtaani kwetu alinichagua kwenye harusi kubwa sana, sijawahi kuhudhuria harusi kama ile. Mimi ndo nifungue ukumbini, nifungue kwa maombi. Nikasema aisee, kumbe wanajua. Ujue maombi huwa hatukalili, au sio? Maombi huwa hatukalili, lakini siku nilikaa ndani nikafanya kama ndo watu, nikaanza kunani maombi nitakayoomba, lakini siku ya ukumbi ilipofika Roho Mtakatifu aliniongoza tofauti. Nikaomba kivingine tofauti na nilivyokalili. Na baada ya hapo wakana nitamlokole, maana jina langu mimi kule wanitagi mama fulani, wanapenda sana kuniita Dazai Dazai. Sasa hivi pale kwa walokole, kwa walokole, mlokole, mlokole. Acha wakutambue. Usijifiche. Una nini wewe mpaka unajificha? Unaficha nini? Nini hutaki wajue? Kwa nini wasijue wewe ni mlokole? Matendo yako yakutambulishe wewe ni nani. Matendo yako yakutambulishe wewe ni nani. Tutawatambua kwa matendo, sio kwa maneno.
Amina.
Usijitape, mimi naomba, mimi ni mlokole. Wewe mimi ni hatari. Watakutumia mjini hili chai. Haleluya. Maombi yanatupa kibali. Bila maombi hatuwezi. Hata hayo mambo ya biashara, bila maombi biashara haziendi. Bila maombi kila kitu hakiendi. Maombi ndio kila kitu. Haleluya. Maombi yatatusaidia biashara zetu zinaweza kutoka. Maombi yatatusaidia watoto wetu namna ya kuwalea. Maombi yatatusaidia kutupa kibali kwenye biashara zetu. Kama mfalme alimuuliza Esther, unataka nini? Hata nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Jamani, hicho sio kibali kilichopitiliza?
Yes.
Unaonaje kibali kama hicho Mungu akupe kwenye biashara yako? Mungu akupe kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Mungu atupe kibali, kwa sababu bila kibali hatuwezi. Haleluya.